Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan.
Yep. Mm.
Mtu mmoja jana bwana alicheka sana baada ya kuona tumeleta ile taarifa kwamba Mama Diamond ameweza kuvagaliwa na Team Tanasha, wanasema kwa hiyo watoto wengine ni mijusi.
Mm. Sawa.
Unasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo ambao hawana vipaji vya entertainment je?
Nyoka zai mjusi. Kwa wenyewe anakuwa ni mijusi. Kwa nyoka anakuwa amezaa kenge.
Hiyo baada wale imenifurahisha sana. Sasa hapa bwana pia kuna picha hapa tofauti tofauti ambazo Zari kaweza kuziposti kwa Princess Tiffah.
Mm. Sawa? Sawa?
Unaona bwana akiwa na Prince Nillan.
Mm.
Unaona?
Tiffah anakuwa sana.
Ah sana.
Unajua juzi kati hapo binti alikuwa kama anataka kuzidiwa na mdogo wake. Lakini asivyocheka hivyo kwa hivyo piga tu au maviatu amevaa marefu. Mm? Kwa sababu Tiffah alikuwa ameshaanza kuzidiwa zidiwa hivi na Nillan.
Hamna. Wewe unamwona hadi babake anasema kanajifanya kakubwa.
Mm. Kamejifanya si kameshakuwa kanajifanya kama vile kadi kumtengeneza mdogo wake. Kanajikuta kameshajiona kenyewe ni kamtu kadhima. Hatari, hatari sana. Mambo ni moto. Tiffah huyo, Tiffah Dangote.
Tiffah Dangote.
Sawa?
E bwana Zari kaweza kuposti hapo hizo picha, alafu nakuja kusema kwamba I got your squish Prince Nillan.
Okay.
Unaona? Baada ya kusema hivyo, nini kimetokea tena hapa jamani? Mbona mambo yanavurugika?
Mimi nimeacha baada ya kuacha na ndini nikaacha.
Diamond bwana hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment. Kama tunavyofahamu, waga ni mtu wa kwanza kabisa kutembelea akaunti hii ya Princess Tiffah ya mtoto wake, anaipenda sana.
Ya mtoto wake. Mm. Ya anampenda
Huku ndo aga anakujaga kwanza kucomment, wakimuwashia moto kule. Wanasema nani nani kule amenalia, anaenda na penyewe na comment.
anaenda comment ya kwamba anasema yameanzia huko, lakini wale waga waposti mara kwa mara.
Lakini mwanzo
Ni kwa mfano sasa watoto wa Hamisa. Mtoto wa Hamisa kumuona amepost kwenye tukio, kumuona kwenye tukio si mara moja moja sana.
kazi
Kwa hiyo ndio maana Zari Diamond ndio comment kwa inakuwa ni mara moja moja sana pia.
Diamond akaja akacheka kweli kweli, alafu akasema kwamba anajifanya mkubwa.
Na Tiffah huyo.
Tiffah sasa akacheka kweli, alafu akaweka love, akaimoje kaua rose, alafu tena akaweka love.
Kamekuwa sasa hivi kabinti. Yaani hapo ndo unaposikiga roho yangu yani hapo. Unasikia Diamond anatafuta hela kwa sababu ya mtoto wake. Ndio huyo sasa, ndio mfano.
Huyu hapa akaja sasa kwamba Diamond, watoto wako wazuri sana ise, niko hapa nasikiliza Gidi, umeua sana. Takata pewa hata kaela kidogo.
Kwamba sasa jamaa napenda watoto wangu afu nasikiza ngoma zangu sana. Gidi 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 gidi.
Platnumz.
Hatari.
Baba mwingine akaja akasema kwamba lovely, kawa mdada mkubwa, kwa sababu kwamba kweli ni mkubwa, si ndio dada? Hongera sana brother kwa kukuza. Tukawa pewe Zari hongera. Lakini hamna, unaweza kukuta hela inatoka kwa
Pesa zote zile kwa sababu hata kama kipindi kile huduma imesitishwa, alikuwa anachukua pango kwa alikuwa amepangisha.
inawezekana hata hiyo baada ya kurudi ikapigwa double.
Zikalido, zikaanza kupigwa hesabu. Ule mwaka hapa nimekumbuka 900,000 nikanunua hiki na hiki na ilikuwa 1,900,000 Kwa hiyo nilikuwa zinapigwa pesa zote, akamwambia nitumie kipindi umenisusia, nitumie milioni 6.
Anaweza asimwambie,
Au Diamond mwenyewe aliamua tu kusema kwamba kuweza kuweka mambo sawa ni asahau yale yote, nampa hela double.
anaweza hata asimpe hivyo, lakini hesabu ikawa inaongezewa. Kilikuwa ni kitu cha 500,000 inaombwa milioni.
Kwamba tuma hiki na hiki, inahitajika hiki na hiki. Si watoto wake anajua anawapenda.
Utatuma.
Kidogo tu anaambia simu imeharibika, baba ngoja nimpigie simu atume pesa. Hatari.
Mwingia saa kwamba haswa yeye ni dada mkubwa kwake, kwa saa kwamba ndugu umekuza sana, hongera ise, kwa saa kwamba watoto wako halali kabisa Chibu. Kwa saa kwamba wacha kuhalalisha wewe zinaa, kwamba wakati ni zinaa, kwamba wacha kuhalalisha, kwamba wacha kuhalalisha wewe wakati zinaa imeharamishwa.
Okay. Kwa hiyo maana yake tufanyeje sasa hapo?
Si kama ni Mwijaku anavyosema eti Diamond ana mtoto.
No. Jamani. Dini hizi ndugu yangu haitakiwi kuingilia. Inabidi waache tu hivyo hivyo.
Ya mwingine akaja akasema kwamba kwani sio watoto wake au? Yaani hiyo dini. Hapa mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema my babies, you are so cute I say. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mungu awatunze. Hasa kwamba amependeza sana watoto. Kwa sababu kwamba nyie watoto wetu hivi mlipotelea wapi jamani?
Siliwamisi. Mbona hamkukuja kwenye shule ya Zuchu Ndindindi Mahaba? Mlikuwa wapi jamani Tiffah?
Hivi vipi Zari angeomba kwamba naomba watoto waje kwenye mahaba ndindindi na nini?
Labda kama angekuwa anaolewa kabisa ingejulikana ameolewa Zuchu. Angewatuma waje, kakaeni kwa mama yenu. Nendeni kwa mama yenu na baba yenu. Sana mshanikela nyinyi.
Sasa kwamba babako amempa mfanyakazi wake mimba. Huyo mfanyakazi anaitwa Alia. Kwa hiyo mwambie mama yako, na nasikia atajifungua mtoto wa kike. Mwambie mama yako aanze kukuleta mapema uje ucheze na mdogo wako. Alafu mama yako wa kambo ni Mchaga. Jamani.
Zuchu naambiwa nani Tiffah anaambiwa kwa mamako babako amempa mimba mfanyakazi wake.
Anaitwa Alia.
Anaitwa Alia. Haya bana, watu wana mambo. Hali ya kweli yule ni mjamzito, ndio maana sivyo hata wafanyi kazi yani. Kashawekwa kwanza benchi nini, ale mimba nini, sasa unajua nakwambia kujifungua mtoto wa watu. Mabibi shawa si tuasikilizie, si haitakuwepo.
Kwa kama kulikuwa na muone anafukuzia pale aisee, kumbe mali ya bosi mwanangu. Muone inamuuma eti.
Labda alikuwa anamkatalia, mimi siwezi bana.
Sasa kwa nini?
Mimi nitakuoa.
Na hauna mtu. Hamna mtu. Maana wajaribu kupeleleza mtaani hamna.
Sasa nani jamani anakupa kiburi nani? Niambie nitoe pesa. Na hali alivyo mzuri hivyo lazima yani watu walikuwa wanajigonga wengi sana. Hatari sana bosi katulia pale.
Kumbe bosi
Hatari.
jina liko chini ya carpet.
Hakuna kutaja. Hali ya ukitoka real fresh njoo pita nyumbani kwa alikuwa anaenda hivyo nini kwa bosi. Ah, hatari. Ukiona kampuni bana kuna sote tu wanaweza interview ile kumbe anatafuta mwanamke wa kuoa. Kwa jamani anatangaza nafasi ya kazi, wanaokuja wale wote, sasa huyu anafaa kuolewa. Unamweka kazini alafu mwisho wa siku anakuja kwa mke wako. Nikija kuona makampuni mimi nitakuwa natafanya taoa mfanyakazi wangu. Ili tuendeshe kampuni vizuri.
Kila kampuni boss anakuwa ni mfanyakazi wa pale.
Yeah.
Anakuwa anajua vizuri kampuni.
Anajua kwa ndani alafu anakuwa anaipenda kazi kwamba hii ndio kazi ya boss ya mume wangu, kazi ya kwetu.
Si kama vile Zari. Kazi yetu. Hiyo ni nzuri pia.
Kwa ndio maana hali ya amebidi aingie kwa mwanafamilia.
Hiyo ni nzuri pia, lakini kwa wandani kabisa wanasema sio nzuri. Sasa sijui kipi bora.
Yaani maana kushamchukua inabidi asingie tena kazini. Awe baki tu anakuja kukagua, kuangalia nini afu anaondoka. Sio mfanya kazi tena.
Manake akiwa mfanyakazi hatataka wampande kichwani, na hapo ndo mwanzo sasa wa kufukuza wafanyakazi wengine bora.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo inabidi tu abaki tu kama tu mtu mkaguzi wa hapa na pale, hesabu za kila siku.
Amenifukia mimi. Mimi ndo bosi wako. Ndio wewe bwacha mambo yako bwana, tuliajiriwa wote.
Wewe bwana unaharibu kazi. Yeah. Mambo unaharibu, unafanya kile kile afu tunaonekana si wote na hatuna ubora kwenye kazi.
Tayari.